Tulikuwa na majengo ya yetu ya hospitali ya wilaya. Tangu nimeingia madarakani kulikuwa na majengo mawili ambayo yalikuwa kumalizika na yenyewe nikapambana tukafika hapo, vifaa vimesha kuja, wauguzi wameletwa, tuna mganga mfawidhi tayari yuko hapa. Kwa baada ya kuyaona yote haya, nikawasiliana na uongozi wa wilaya kupitia mkurugenzi na mganga wetu wa wilaya, tumekubaliana hospitali hii tunaifungua Ijumaa tarehe 13. Kwa hiyo hii ndio habari kubwa nilionayo. Tuhamie humo, hospitali ianze kufanya kazi, wananchi wakatoke, msihangaike tena, tuyaone mabadiliko. Hii ndiyo kazi ambayo Mama Samia ameapa kuifanya kwa ajili yenu, na mimi mliyenituma kuwawakilisha huko bungeni nasema haya mambo. Kwa hiyo hospitali Ijumaa twako murura tubanza. Kwa kitendo cha kufungulia hospitali hii ni neema kwa watu wakatoke, maana sasa wagonjwa wataanza kuja hapa kutibiwa. Kuna mwingine anakuja anataka apate soda, mwingine anakuja anataka apate maji. Kwa hiyo uchumi wenu wa Katoke utaanza kubadilika taratibu. Kuna mwingine anahitaji bodaboda akamchukue mjini amlete hapa, mwingine kamaliza kutibiwa bodaboda atambeba atampeleka mjini. Kwa hiyo tutakuwa na mzunguko wa fedha hapa, maendeleo yanakuja Katoke. Sasa inabidi tujiongoze. Haya mambo ikishaanza tu hapa, kuna watu wanajua fursa. Hospitali ya wilaya ni kitu kikubwa, maana kwenye bajeti ya mwaka huu tumetengewa milioni 750. Tutajenga wodi ya mama na watoto na majengo mengine yatazidi kuongezeka. Mwaka ujao hivyo hivyo, pesa zitakuwa zinaongezeka na majengo yatakuwa yanaongezeka. Kwa kadri hospitali inavyokuwa busy, fursa zinaongezeka. Sasa mjipange, wenye viwanja mtakwirukira kuguza mwampulira yakakanya bantu niweza kubako banguza aha usanga waguza nguza aha, wene namara kugura nyencha yaka yahenda yatayo guest house ayezanu urwere yabanza kurara mwa wenini wogulize wagenda. Kwa sasa mjiongoze hata nyie wanakatoke kwamba hata nyie jengeni guest hata 10,000, guest 15,000, kesho kutwa mtaanza kupata wageni hapa, ili na nyie uchumi wenu unyanyuke, msiuze viwanja vyenu mkawachia wengine. Tumeelewana ndugu zangu? Haya naomba niyaseme, nyie ni ndugu zangu, na bahati nzuri, wangapi walikuwa wanamfahamu Mzee Kabina? Mimi ni mjukuu wa Mzee Kabina. Kyale viwanja vya Faransa na nyakampa nyine kiwanja kone nyinza kuanza kuombeka.